Miujiza, miujiza na unabii wa leo, miujiza, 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 miujiza na unabii wa leo umekuwa ni chanzo cha watu wengi kupotea. Miujiza. Na wewe unaweza kuwa mmoja wa watu ambao wanaamini kwa sababu wameona muujiza umetendeka. Wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwa sababu wametabiriwa, mtu amekutabiria. Wengi wenu siku za leo munapotea, munafuata njia mbaya, munapotoshwa kwa sababu ya miujiza na unabii au kwa kutabiriwa. Kwa kuwa mtu amekutabiria, unaona basi huyu ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Watu wengi siku za leo wamesahau kwamba na mwovu shetani, mwovu shetani, kwamba naye anatenda, watu wa shetani wanatenda miujiza na hivyo kuwapotosha watu wengi, na hasa katika kizazi tulicho nacho. Na wewe mpendwa, sijui umesimama wapi. Wapo siku za leo tunaowaita manabii, manabii wa kizazi cha leo. Watu hawa wapo kila kona na sehemu ya dunia, wanatabiri, wanawatabiria, wanatenda miujiza kila uchao, kila uchao mpendwa, na wanapotosha wengi sana, watu wengi sana. Na wengi wenu mmeshaona kwamba anayetenda muujiza ni mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, kwamba asiyetenda miujiza hata hubiri njia ya kweli, anaonekana yeye ni wa zamani, wa zamani. Sasa pokea ujumbe wa leo na neno hili la leo, ili kwamba mpendwa ufunguke, ufunguke, maana wewe ni mtumwa, wewe ni mfungwa, uko gerezani, uko katika vifungo vya kiroho, vya kiroho, na ndiko kuliko na unyanyasaji wa kiroho, wa kiroho. Kwa hiyo upokee ujumbe huu na ufanyie kazi mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Ana jina la Bwana wetu Yesu Kristo tukuzwe milele yote. Mpendwa, ni neema nyingine mpendwa, tumejaliwa kuwa hai, ni kwa neema yake mpendwa, mimi na wewe kuwa hai katika siku ya leo. Na ndio maana nasema kwamba tulitukuze jina lake siku na wakati wote, milele yote. Yeye pekee apewe sifa, heshima na utukufu milele yote. Aabudiwe yeye aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, yeye aliyeshinda kifo na mauti, yeye aliyetupa ushindi, anayetupa ushindi, anayetupigania, anayetushindia mpendwa, atukuzwe ndani ya maisha yetu. Wewe na mimi kuwa hai sio kwamba tu wazuri, sio kwamba tuko bora mpendwa, ni kwa sababu anatupenda mpendwa, na sio kwamba hata wale ambao hawapo hawapendi, sio kwamba wale wanateseka mahospitalini, wagonjwa walio katika majumba yao, na wewe unaweza kuwa ni mgonjwa kati ya hawa. Katika jina la Yesu Kristo nataka nikwambie mpendwa, anatupenda sote, na yeye ndo anaacha yote yatufikie kadri ya apendavyo mpendwa. Maana anachofanya Mungu hakuna anayemwelekeza, hahitaji ushauri wa mwanadamu kwamba wewe akufanyie hiki, hahitaji mwanadamu kumwambia Mungu eti yeye akufanyie hiki, akupe hili, sijue nini mpendwa. Anafanya kadri ya mapenzi yake.
Na ndio maana siku zote tumtukuze yeye, tumtukuze mpendwa, na yeye pekee ajitwalie sifa na utukufu na sio wanadamu. Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe, neno linalosema waotaji wa ndoto wa kizazi cha leo. Waotaji wa ndoto, watabiri, wanenaji wa ndoto wa kizazi cha leo. Pendwa, hawa ni watu ambao hata tunawakuta katika Agano la Kale. Agano la Kale wapo watu wa namna hii. Utakuta hata wakina Elia. Elia alikuwa anakabiliana na watu hawa, anakuwa na confrontation na watu wa namna hii. Tunawaita dreamers of dreams of this generation. Huo ni ujumbe ambao pia nimehubiri mpendwa kwa channel ya Kiingereza ambayo inajulikana kwa jina la EU Ministry. Kenda pale unaweza kusikiliza ujumbe huo, na ndio maana na ujumbe huu pia unakujia siku ya leo, maana hao watu wamechafua dunia, maana hao watu wamechafua Injili, maana hao watu wamepotosha Injili ya kweli. Dreamers of dreams, waotaji wa ndoto, au hao wanaokutabiria, wanaokunenea, wanaokutolea unabii wa kishetani na mnashindwa kuelewa wa kishetani, wa kishetani. Kwa nini watu wengi siku za leo wanapotea? Ni kwa sababu hii, wanadamu wengi wa kizazi cha leo, na wewe unaweza kuwa ni mmoja wa watu hao wanaosema, yani wamejiwekea kipimo au vipimo, au kwamba wanaweka kitu kwamba nikiona hiki ndio uhakika. Kwa hiyo jambo hilo na kitu hicho ni miujiza. Watu wengi wakishaona muujiza umetendeka, wanasema huu ni uhakika wa uwepo wa Mungu, na hii ndio testi ya uwepo wa Mungu katika maisha ya mtumishi huu. Miujiza, miujiza pendwa, sisemi kwamba miujiza yote inayotendeka duniani kutoka kwa watumishi au wahubiri kwamba ni ya sio ya Mungu. Mimi sijasema hivyo, lakini nasema kwa asilimia kubwa, na nisema kwa uhakika kabisa, 90% au zaidi ya miujiza kutoka kwa watumishi wengi kizazi cha leo, kizazi hiki ni ya kishetani, sio ya Mungu. Wewe nikodolee macho kama huelewi nasema nini. Nimesema hivi, miujiza inayotendeka leo 90% au zaidi sio ya kimungu. Ndio maana wewe ambaye ukiona muujiza unaamini kweli Mungu yupo ndani ya maisha ya mtu huyu, utaikosa mbingu kiurahisi sana sana. Utajikuta kwenye maisha yale ya samaki anaogelea kwenye maji, wanamchukua samaki yule, wanaweka kwenye chungu, wanaweka maji ya temperature anayoipenda, wanaweka juu ya moto, wanatia moto, wanatia kuni, wanawasha moto, temperature inaendelea kubadilika taratibu.
Na samaki huyu hajui. Sasa na wewe utakufa hivyo hivyo, utaikosa mbingu katika njia za namna hii hii. Kwa hiyo nataka nikuulize mpendwa, uko wapi wewe? Mpendwa, tusome kwanza maandiko matakatifu, maana ujumbe wa leo, kumbuka, unakuambia kwamba waotaji wa ndoto wa kizazi cha leo waotaji wa leo wa ndoto, hawa ndio wale watu ninyi mnawaita manabii, lakini mimi nawaita manabii wa uongo. Hawa ndio wale wapinga Kristo, wamejaa kila kona ya dunia hii, kutoka Amerika ya Kaskazini hapa nilipo kwenda Ulaya mpaka Afrika mpaka Asia mpaka Australia, huko kote unawakuta. Na hawa watu wamekuwa ni maarufu sana, wanasema sana, wanaongelewa sana, wanajulikana sana katika dunia hii, na wengine wamejifanya kama Wasamaria wema, wanajiita nabii mkuu, anatenda miujiza yake ya kutoa pesa kwa wahitaji. Sasa mimi nashindwa kuelewa, yaani nabii mkuu amejifanya Msamaria mwema anayetoa pesa kwa wahitaji. Na dunia ya leo ni ajabu, na mimi sielewi, nashindwa kufahamu. Wanadamu ninyi, wewe labda ni mmoja wao. Wanadamu wengi leo wana uhitaji wa pesa kuliko wanavyomhitaji Yesu Kristo, na hiki ndio kifo cha wengi. Wanadamu wengi leo wana uhitaji wa pesa zaidi kuliko wanavyomhitaji Yesu Kristo aliye hai. Ndipo sasa shetani amejibadilisha akawa nabii Msamaria mwema anayetoa pesa, anayesema vizuri ili kwamba, yani anatoa pesa ili kwamba ajulikane kwa wote, ajulikane, asemwe, mtu aje na bango limeandikwa na aende kwa nabii fulani, nabii mkuu, nabii Jodevi, nabii fulani au nabii TB Joshua. Hao yote wanaenda, yani mtu mpaka ananunua nguo ya jina ya yule mtu au amejichora tatu. Angalia upumbavu na ujinga, na hiyo ndio wanajidai, yani wanaweka mpaka tatu yangu mimi. Wanadamu mmekufa kweli, mmekufa ninyi. Wanadamu wanainuliwa kuliko anavyotukuzwa na kuinuliwa Yesu Kristo. Leo wanadamu wamechukua heshima na nafasi ya Mungu. Ewe mpendwa, ewe mhubiri mwenzangu, ewe mchungaji, ewe askofu, ewe ndugu nayejiita nabii, ewe ndugu nayejiita mwotaji wa ndoto, wewe unayetabiri, wewe unayejiita mtume, na kuonya kwa jina la Yesu Kristo, uwe macho. Mungu pendwa, sio mizaha mizaha, munafanya kwa mizaha, lakini nakwambia wazi, anaona yote, hata yaliyojifichwa, yaliyofichwa au yaliyojificha, ambayo mnayatenda katika giza na ndani ya siri, anaona yote, anajua na anatambua. Na siku inakuja, sio muda mrefu, wao watu mnaojiita walimu wa neno, yani na usomi wenu, yani mnaonyesha mmeshakuwa watakatifu watakatifu. Kiambia watu watoe, wanatoa mpaka na vyombo walivyo navyo. Huo ni ujambazi na unyang'anyi na wizi uliopindukia. Pendwa, sijasema kwamba msiwatunze watumishi wa Mungu, lakini swali ni je, ni watumishi wa Mungu aliye hai au ni watumishi wa Mungu aliye miungu ambaye ni shetani? Maana hawa wamejaa na tena wako kwenye dini, sio kwamba wako nje, wana makanisa tena makubwa yenye maelfu au mamilioni ya waumini dunia yote, dunia yote wapo mpendwa, na hasa hawa wanaojiita waotaji wa ndoto, watafsiri wa ndoto. Pendwa, watu wa namna hii walikuwepo katika Agano Jipya la zamani. Elia mpaka anapambana na wao to confront them. Lakini ninyi tukiwa confront hawa na manabii, unajua watu wengi wamefungwa kiroho. Wewe unaishi ndani ya gereza, na hakuna gereza baya duniani, hakuna gereza baya duniani kama kuishi katika gereza na kifungo cha kiroho. Mtu nakuwa kama mbwa, hata kuambia kula mavi utakula. Na ndio maana watu waliofungwa kiroho, mtu akwambia wewe mke wako sio mke wako, utasema ni kweli baba. Akikwambia wewe mwache mume wako, utasema ndio mama wa kiroho. Kumbe yeye anataka kuzini naye. Waliofungwa kiroho, ukiambiwa kwamba nenda ukale nyasi kama ng'ombe, kama mbuzi, utaenda. Na wengi mko katika jela ya namna hii, mnaenda eti mnaenda kufunguliwa. Watu wengi eti mimi magonjwa, laana za ukoo, naenda kufunguliwa, lakini mwisho wa siku unafungwa hapa. Uko kwenye kifungo cha namna hii, umefungwa mpendwa. Na wengi mnaishi maisha ya namna hiyo, maisha ya namna hii, kifungo, gereza la kiroho, unyanyasaji na uteswaji wa kiroho. Pendwa, ni mambo yanayotokea kwa sababu hao watu mmewapa heshima kubwa, yani heshima anayostahili Mungu aliye hai mmempa mwanadamu. Amepewa mwanadamu heshima anayostahili, sifa anazo stahiki Mungu. Yani baada ya kumwongelea Yesu sana, mnamwongelea yani yule jamaa ana upako kweli. Heshima, shukurani ambazo angepokea Yesu Kristo anapokea mwanadamu. Na ndio maana wakikuombea wanakuambia toa sadaka ya shukurani. Pendwa, watu wengi siku za leo hawajui kutoa. Unatoa kwa kuelekezwa na kuambiwa. Wokovu wako ni wafeki wewe, wokovu wako ni wafeki. Yule mama mjane alitoa senti ile, hakuambiwa na mtu atoe alicho nacho, lakini yeye alitambua, alijua, hakufundishwa, hakuanza kuambiwa yeye ni jambazi. Hapana, wokovu ni wa kweli. Lakini wewe unaombewa, anakwambia mimi mpaka nikuombee, toa pesa fulani ndio nitakuombea ya shukrani, sijui ya nini. Sasa wewe unaanza kushangaa, kwa nini nanunua hivi vitu na ni vya bure? Lakini akili zenu bado zimefungwa, zimefungwa akili zenu mpendwa. Na ndio maana siku ya leo neno hili limekujia kuhusu waotaji wa ndoto, hawa watafsiri wa ndoto, manabii Wa uongo, the dreamers of dreams, tuone madhara yao katika maisha yako. Ujue mpendwa, ujiepushe nao, jiepushe nao. Tusome maandiko matakatifu katika Mathayo 7, tuanze 15 mpaka 20. Neno la Mungu linasema hivi: jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo sasa kwa matunda yao mtawatambua. 21, tuendelee. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Amina. Pendwa, anatuambia wazi, ametuonya kuhusu manabii wa uongo. Nimeshakwambia, nimesema manabii wa uongo wanaotenda miujiza, miujiza, miujiza. Mpendwa, miujiza hii imekuwa kifo cha wengi. Hawa manabii wa uongo wapo kila sehemu. Maandiko haya au neno hili limeandikwa, wewe na mimi katika hali ya kimwili tulikuwa hata hatujatokea katika hali ya kimwili. Kwa lugha nyingine, mama yako na baba yako hata walikuwa hawajazaliwa. Akaonya akasema, tujihadhari na hawa watu, tujihadhari na watu wa namna hii. Anasema wanakuja wamevaa vazi la nani? La kondoo, lakini akasema walakini kwa ndani, anasema hawa ni mbwa mwitu wakali sana, na inaanza kuonekana baadhi yao wanapokufa habari zinatoweka au zinatokea au zinatolewa maovu waliokuwa wanatenda, na watu wanaotendewa walikuwa wanakaa kimya, wanajua ni mtumishi wa Mungu. Pendwa, huu ni wakati wa kuwaweka wazi, wa kuwaweka hadharani, maana watu wanadhani kwa kuwa mtu anatenda matendo mazuri aende kuwaona, asaidie yatima, wajane, masikini, halafu anafanya upumbavu na ujinga wa kila aina, eti ni mtumishi wa Mungu. Maana ndo hao hawa wamevaa vazi la mwana kondoo nje, yani matendo yao ndio yanaonekana kwa watu anatenda jema mpaka na serikali inasema kweli, jamaa na Mungu. Kuwa na Yesu sio hayo wewe unayotazama, unayochunguza. Kuwa na Yesu, fanana naye, fanana naye, tembea kama Yesu, ongea kama Yesu, fanya kama Yesu. Wape chakula cha kweli wanachokihitaji wanadamu, sio pesa kama ninyi mnavyodhania. Wewe ambaye unakimbilia muujiza, nilienda kwa nabii mkuu, Nilienda kwa ngurumo, nilienda kwa mafuta na maji, nilienda kwa unyakuo, nilienda kwa ufufuo, nilienda kwa kifo, nilienda wapi? Haya yote ndio mnaongelea ongelea tu, lakini tuambia wazi, akatuonya. Maana anatuambia kwamba Bwana hawaji kihadharani hadharani hivi kwamba muone kama nabii wa uongo atende mambo ya feki feki. Hapana. Shetani anachofanya au hawa manabii wa uongo wanaiga au wanaigizia, lakini wanaigizia katika hali ambayo utaona kwamba yani wewe mwenyewe unakuwa confused kama wewe sio wa kiroho. Maana watu wa kizazi hiki wamekuwa wazembe na wajinga kweli kweli. Kwa mfano, nikuonyeshe hali ya uzembe wanadamu walionao hapa Amerika Kaskazini. Pendwa, utakuta mtu anaagiza watu au kuna application ambazo ziko kwenye simu. Yaani mtu amekaa nyumbani, amekuwa mzembe mpaka anashindwa kwenda kununua chakula apike na ale. Yeye anaagiza chakula, analetewa chakula kilichopikwa, anafikishiwa pale kwenye mlango tapu, mtu anagonga, anaweka chakula pale, anaondoka. Jamaa anafungua mlango, labda huenda amevaa hata nguo pajama zile za kulala nazo, anachukua, labda hajanao hata uso, anaanza na kula. Au chakula, ananunua chakula cha kupika, anachagua anataka hiki na hiki na hiki. Watu wanaenda wanamkusanyia, wanalipa, wanaleta. Na sasa watu katika dunia hii wanataka na maombi ya namna hii. O nabii, niombee. Hatuna kuhani mkuu zaidi ya Yesu Kristo. Na Yesu hajakwambia kwamba wewe umwambie mtu fulani asimame badala yako wewe, yani badala ya wewe mwenyewe kuombea hali unayokabiliana nayo kwamba umkabidhi mtu mwingine ndio akuombee. Omba tena na ufunge. Omba niombee, anakwambia sasa toa 500,000 ndio nitatoa. Ndio watu walivyo siku za leo, wanaishi maisha namna hii. Yeye asiombe, na ndio wanatokea hawa manabii wa uongo, ndio wanakuja. Shetani anaona, aha, kumbe hawa watu wanataka nini? Muujiza. Na sisi tuigizie, tujaribu kufanya photocopy. Unajua photocopy sio original. Wewe unapenda sehemu wanakwambia toa photocopy ya vyeti vyako, hawapi original. Original unabaki nayo. Kwa hiyo muujiza ambao ni wa original unabaki ni kutoka kwa Mungu. Haya mengine ya kupitia maji ya kunyweshwa na mafuta na vyumvi au chumvi mimi niviite vyumvi tu, maana hiyo sio chumvi. Hatujui imetoka wapi, imetamkiwa maneno gani na ina uzito gani juu ya maisha yako, itakuharibu na itakuathiri kwa namna gani, hasa kwenye hali yako ya kiroho, Na ndio maana wengi wenu mmekufa, mmekufa wapendwa, wapendwa, mmekufa. Sasa ameona mnataka hapa, akasema wape utabiri mnapata, oh, miujiza ipo tena kwa wingi. Na ndio maana unaona watu wameacha kufuata njia ya kweli. Wahubiri wengi siku za leo ni wa ajabu ajabu, wanahubiri matoleo. Sasa ukiwauliza kweli Yesu aliletwa na matoleo duniani, kwa nini alikuja Yesu Kristo hapa duniani? Pendwa, sijakwambia usitoe, maana watumishi wengine Wachungaji wengine wataanza kuniangalia, kwa hiyo nataka mimi nilale njaa nife. Kama wewe umeamini kwamba kumtumikia Yesu ni malipo, wewe sio mtumishi wa kweli, wewe hamtumikii Mungu wa kweli. Kwamba wasipotoa sadaka hautaishi, hauna imani na wewe. Ni mtumishi mjinga kweli, mjinga aliyepindukia, hatunazidi watu wengine. Maana sisi mpendwa, hatuko hapa kwa sababu ya matoleo ya wanadamu. Ni mapenzi ya Mungu sisi kuwa hai. Maana wanaweza kutoa sadaka vitunda vyote na makapu yote na masanduku yote ya kanisa lako wakajaza, lakini kesho yako ukafa, au dakika ile ile ukafa. Na ndio maana angalia kama unahubiri injili ya kweli, watu wanashindwa kukemea dhambi, na ndio hao hawa watenda miujiza. Anakwambia mimi karama yangu katika zile karama za Roho Mtakatifu, kwamba karama yangu ni ya kutenda miujiza. Roho Mtakatifu asiyekwambia ukemee dhambi. Angalia, angalia watumishi wote, soma Biblia yote uniambie aliyekuwa anafurahia mambo ya giza, ambaye hajaongea au kuyakataa maovu ya wana wa Israeli walikuwa wanatenda. Mtumishi gani huyo wa Mungu? Hasa hao wanaojiita manabii, watenda miujiza. Hebu nenda waangalie, hawa ni watu ambao wanakemea dhambi. Wao kija, na ndio maana hawa watu wana upako kweli. Ukija una dhambi, baada ya kupokea wewe kile unachokimbilia wajinga, nataka miujiza. Yaani mtu anaenda ameendea muujiza tu, anaenda eti anapewa pesa, eti huyu ni mtumishi wa Mungu. Wajinga ninyi! Nenda ukasome Biblia uangalie wapi watumishi wa namna hivyo walikuwa wapi. Mtasema huu ni utumishi wa kizazi kipya. Wajinga, poteeni mbali huko, poteeni mbali huko, mkafia huko, mtaikosa mbingu kwa kuyatazama na kuyatamani na kuyataka na kuyahitaji ya kidunia tu, badala ya kusema nataka Yesu zaidi ya vitu vyote na mambo yote, mnasema nataka pesa na shetani kweli. Na mmesahau neno la Mungu limetuambia wazi kwamba haya dunia vyote ni vya shetani, amepewa shetani atawale na vimiliki. Na ndio maana waliokuwa shetani watoe wasitoe, sisi hatuigi ya kwao mpendwa. Wanatoa sawa, lakini wewe kwanza, Mungu anataka utoe maisha yako. Maana hata wao kwa shetani wanatoa, lakini mwisho wa siku anawaambia, unajua wanachokitoa cha kwanza, na nikwambie siri hii, na sijui kwa nini watu hawalisemi hili, maana kwa shetani mpendwa, hawendi kutoa ambavyo hauna. Wanaenda watu hawana chochote. Shetani anakupa promise ya kukupa vitu vyake. Wewe ahadi ya kwanza utakayotoa ni maisha yako. Unaweka maagano ya damu na shetani. Sasa ndio nashangaa watu wanakwambia, oh, kwa shetani angalia, wanatoa sana nini na nini, wanatoa, lakini jue ahadi ya kwanza, agano la kwanza na walio kwa shetani ni maisha yao wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndo agano wewe itakiwa ufanye na Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, Mungu wangu aliye hai, Yesu Kristo, nitakutumikia, oh, nitakutii, nitakutukuza, oh, nitakuhimidi, nitakuimbia, oh, nitakusifu, nitakuabudu maisha yangu yote, na nimekukabidhi wewe. Hakuna mwanadamu mwingine, Hakuna kitu kingine, hakuna nini, nakupa wewe, ndio inatakiwa ufanye. Sasa na wale kwa shetani wanafanya hivyo kwanza, halafu shetani anawapa vitu vingine kwa masharti. Sasa kwa hiyo wanapofanya wanafanya na wanatimiza masharti, aone kwamba yani wanatimiza yale masharti kudhihirisha kwamba bado ni watiifu, bado hawajavunja yale maagano. Na ndiyo maana kwa shetani ukishindwa kutii masharti, anajua wewe unaelekea kuvunja ahadi. Anafanyaje? Anakuadhibu. Lakini kwa Mungu sio hivyo. Kwa Mungu unaweza kumpokea Yesu Kristo wewe kwa bahati ukajikuta umetenda dhambi, Mungu hakuadhibu hapo hapo, hakuadhibu, hakutesi hapo hapo, anakupa nafasi nyingine. Na ndio maana hata siku ya leo na wewe labda ni mtumishi ulishaanguka kwa sababu ulitaka kuhubiri injili ya kweli ya kweli, ukawa mpotoshaji, ukaanza kupotosha injili, ukaanza kuharibu injili ya kweli, injili ya Kristo, kwa sababu umetaka mapato, mapato, mapato. Na ndivyo walivyo manabii hawa mpendwa, walivyo. Na ndio maana ukisoma mpendwa, hata katika Agano la Kale mpendwa, Agano la Kale hapa mpendwa, ngoja niangalie sehemu, nisikupe sehemu ambayo sio yenyewe. Hapa ukisoma Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mpendwa, sura ya 13 ukianzia mstari wa kwanza uende mpaka kwa 12 utaona kipindi cha Musa au kipindi cha Musa mpendwa, walikuwepo manabii au waotaji wa ndoto, manabii au mwotaji au waotaji wa ndoto. Akasema kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyojua, tuitumikie hiyo, wewe usiyasikie maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Kwa hiyo alikuwa anawaonya Musa, akawaambia akitokea kati yenu au katikati yenu akaja nabii au mwotaji wa ndoto akaanza kuambia mambo haya ya ajabu ajabu, na kwa asilimia kubwa hawa manabii wanakuja na mambo ya ajabu ajabu mpendwa. Anajiita yeye nabii mkuu. Yesu anawaambia, anaonyesha kwamba Yesu sio kitu. Tayari huyu ameshawaambia waanze kufuata nini? Miungu wengine ambao hamwajui, miungu wengine mpendwa. Lakini wengi wenu kama nilivyosema, mmefungwa, mko kwenye vifungo au kwenye magereza ya kiroho. Maana wale watu Wana roho wa kuzimu, mapepo wa ajabu, majini. Kwa hiyo ukiingia tu mwenye makanisa yao, pendwa, hautaacha kwenda, hautaacha kusema wanachokisema, hautaacha kufanya wanachokifanya, hautaacha kufanya wanachokuelekeza, hautaacha kufuata maelekezo yao, kwa sababu umeshafungwa kiroho. Maana wengine mnatembea hamna hata roho wa Mungu. Sasa Musa alikuwa anawaonya wana wa Israeli kwamba wasiende, maana wewe labda huenda umekuwa unajiuliza kwa nini sasa hawa waotaji wa ndoto, manabii na waotaji wa ndoto hawa wametapakaa dunia yote na kila kona ya dunia. Neno la Mungu limetuambia wazi kwa nini. Ni kwa sababu Mungu anataka kujaribu. Yaani kwa Kiingereza ndio anasema vizuri, anataka kuwatesti au kuwapima tuseme. Maana ukisema kujaribu mtu kama hata majaribu, labda wewe unajua Kiswahili vizuri, ila utakuwa umeelewa. Anataka apime, aone, achunguze, apime katika hali ya kuchunguza, aone kweli unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na ufahamu wako wote na kwa nguvu zako zote, au una fake around. Na ninyi ambao kweli hampendi Yesu Kristo, hamjampokea, mtajulikana, mtakuwa mnakimbilia kwa hao watu, na hao watu hamtaki wasemwe. Akisemwa kama ni Alpha Lukau au hawa TB Joshua, hawa wakina Jodevi, hawa wakina Mwamposa na wengine wengi waliopo, mnasema nyewe mnakosea heshima watumishi wa Mungu. Ni kwa nini? Kwa sababu hamumpendi Bwana Mungu wenu ambaye mnamfahamu na mnamjua kupitia Yesu Kristo. Maana kama una Yesu, mpendwa, inakuwaje unakimbia kwa manabii hawa? Sasa Musa anawaona, anawaonya wana wa Israeli, anawaambia madhara ya hawa na manabii waotaji wa ndoto kwamba ni ajabu. Cha kwanza watawafanya wamwache Mungu, wawatenganishe na Mungu, na mambo haya wanayafanya kiholela, kisirisiri. Hautaona wao, utaweza kusikia hata hapa na pale wanasema Yesu, lakini hawasemi Yesu, labda hata amesema Yesu, anasema Yesu ambaye ina sound kama Yesu, Yesu. Unaona, Yesu, Yesu. Hawezi kutofautisha kama hujasikiliza kwa makini. Anasema Yesu, Yesu Kristo. Wao amesema Yesu, wanadhani amesema Yesu. Hawa watu wamejaa. Sasa wanasema watawafanya muwe mbali na Mungu, na ndivyo ilivyo siku hizi. Hawa manabii wamekuwa, au watumishi hawa wamekuwa maarufu, wamejulikana, wanasemwa sana, wamefahamika sana hata zaidi ya Yesu Kristo. Pendwa, sisi kumhubiri Yesu Kristo ni kwamba yeye jina lake lijulikane katika dunia yote na mataifa yote wamjue yeye, wamtambue yeye, wamtukuze yeye, wamwabudu yeye, dunia yote ijue habari zake, habari za Yesu. Lakini tazama hawa watu wanaofanya miujiza ya kuigiza igiza wanawatenga ninyi na Mungu, na badala yake Yesu hatumsikii, tunawasikia hawa kuna mtumishi fulani nini yani, wanajulikana majina yao yapo hapa kwenye social media, mitandao ya kijamii, wamejaa kila kona, na watu wanaosikiliza. Asikwambie mtu, maana nimekwambia Kigezo kikubwa na ishara kuu ambayo watu wanaangalia kwamba huyu mtu ana Mungu ni miujiza. Miujiza, hata shetani akija kitenda muujiza, watu watasema ni Mungu huyu, ana Mungu, na ndivyo ilivyo. Na kitu kingine, mtumishi wa Mungu Musa alikuwa anawaonya wana wa Israeli, aliwaambia kwamba wana wa Israeli, hatari ya hawa manabii au waotaji wa ndoto ni kwamba wataleta miungu kati yenu, na kuna miungu mingi ambayo wanaleta hawa manabii. Watu wanaposikia miungu, watu wengi akili zao hawaelewi miungu ni nini. Miungu inaweza ikawa pesa. Manabii wanaopa pesa ninyi mnafuata wao, lakini wao sio watumishi wa Mungu aliye hai, sio watumishi wa Mungu aliye hai. Na ndio maana hapa neno la Mungu limetuambia kwamba mti mbaya unazaa matunda mabaya. Amesema mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema au mazuri. Kwa hiyo wewe akikupa pesa na pesa zile zimetumika katika hali ya miungu, pendwa, wewe ni mbegu yake. Kwa hiyo wewe hauna Yesu, ndio shida ambayo inatakiwa muifahamu, muione. Oneni, acheni na kubali macho yenu ya kiroho yafunguke, masikio yenu ya kiroho yapate kusikia injili ya kweli. Injili ya kweli mpendwa, sio hiyo injili ambazo watu wanalenga shida na matatizo yenu. Unajua shetani ni mjanja, wanaangalia wewe unapitia nini kwenye maisha yako, wana target hapo hapo. Ona hivi, Mungu ameniambia hivi, ona hivi. Na nikwambia siri mpendwa, wewe kama una Yesu wa kweli, ukijaribu kwenda kwa hao watu eti wakutabirie, wakunenee, wakutamkie mambo, utambulia zero. Maana nguvu uliyo nayo haitawaruhusu kukukaribia wewe, wala hawawezi kusoma chochote ndani ya maisha yako. Hata wakipima, atakwambia, atakuwa na bugi mbele yako, atasoma pumba mbele yako mpaka utashangaa. Utashangaa. Atakwambia wewe hujaoa, unataka mke, na wewe umekaa na mke wako hapo. Hey! Atakwambia wewe, naona una shida ya kupata mimba au ujauzito, naona una watoto, na kipindi wewe tayari una watoto 5. Hey, hawataweza mpendwa. Kwa hiyo watu hawa wanaleta miungu, kama nilivyosema, inaweza kuwa ni pesa, au kama sio pesa mpendwa, wanaleta miungu katika njia nyingine. Inaweza ikawa hayo maji mnayoyanunua, hayo maji unayonunua wewe, au hayo mafuta, au hivyo vitambaa, hizo chumvi na takataka zingine, hiyo yote ni miungu. Miungu maana imekuja kuchukua nafasi ya kazi aliyoifanya msalabani Yesu Kristo aliye hai. Kama wewe una mgonjwa wako nyumbani, ni vizuri ukachukua nguo yake ukapeleka watumishi wa Mungu wakaomba. Tena wasiombe kwa jina la Mungu, waombe kwa jina la Yesu Kristo, watumie mamlaka ambayo tumepewa kwa jina la Yesu Kristo, sio katika jina la Mungu. Hatuombagi kwa lugha hizo, hatuombi maombi ya namna hiyo. Na ndio maana ukiomba nasema, Baba yetu uliye juu mbinguni, Oh, katika jina la Yesu Kristo. Nasikia maombi yanaenda kwa Mungu kupitia Yesu Kristo, maana bila ya yeye mpendwa hawezi. Na ndio maana alikuja kaondoa ile pazia la hekalu, ili kwamba wewe mwenyewe ujiombee. Acha kuwa kama watu wa kileo au watu wa kizazi cha leo ambao ni wazembe, hata kuomba wanataka waombewe, kama vile unavyoagiza chakula wanakuletea nyumbani kwako. Kwa hiyo mtu akuombee muujiza wa kukuta nyumbani wewe umelala. Akuombee uone matokeo, wewe umeketi nyumbani tu. Nasema I am enjoying life. Oh my goodness, this is pretty good. Oh, it's amazing. Wewe ndio unataka mambo kama hayo. Huo ni upagani, ni upagani mpendwa. Lazima wewe mwenyewe, wewe binafsi, nasema wewe na mpaka wanadamu wote tufikie hatua hiyo. Hiyo kule tuma maombi Mozambiki, Msumbiji, Malawi, unatuma maombi Ulaya, unatuma maombi Amerika, unatuma maombi huko Amerika hapa unatuma maombi Afrika, unatuma maombi Rwanda, wakuombee. Anza wewe mwenyewe mpendwa, tengeneza maisha yako, hata ukifa ikishindikana. Maana watu wengi wameona, kwa sababu mimi sijajibiwa, labda Mungu hanielewi, hanifahamu, hanioni, hanisikii. Mimi nakwambia hivi, atende asitende, ajibu asijibu, never give up. Hakuna kuacha au kuanza kukata tamaa. Oh, mimi Mungu hanisikii, yaani mimi Mungu nimeomba, oh, sijazaa mtoto, sijaolewa, sijapata mume. Yaani wewe unatumika kwa nia mbaya, na watu wapo wengi wengi ambaye anaimba kwaya kwa sababu anataka mume, tena anataka mume ambaye ni tajiri mwenye nazo. Pumbavu na wajinga hawa, wapumbavu na wajinga wa kiroho ni hawa. Wewe niambie, wewe mtumishi unatukana. Mimi simtukani mtu. Pumbavu ni yule anafanya ujinga katika utumishi, unafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Unajua wewe kuokoka sio mpaka unajua upate faida. Watu wanasema naokoka kwa sababu nataka faida, na Mungu anakuambia utapata sufuri, ili kwamba ubakie ndani ya wokovu. Anakwambia faida utapata sufuri, ili kwamba ukae ndani ya wokovu maisha yako yote yote. Unaokokaje na ujinga huo? Kwa hiyo manabii wameingia katika hali hizi hizi, hali hizi hizi, wanaota miungu kati yenu, lakini hamwezi kuelewa, hauwezi hata kujua kwamba hapa tumeingiliwa. Hawezi kujua au kuelewa au kutambua kwamba huyu sio mtumishi wa Mungu wa kweli, na mmewapa majina makubwa na vyeo, mnawaheshimu siku zote. Wamejiona wao kwamba ni bora hata zaidi ya wewe. Katika ufalme wa Mungu hakuna aliye bora zaidi ya mwingine. Hata wewe mtoto mdogo, Mungu anasema anaweza hata kubadilisha jiwe au hiyo kiti uliyokalia ikaongea na wewe, ikaanza hata kumsifu na kumtukuza Mungu. Na ndio maana wakati ule Paulo hajabadilika, hajakutana na Yesu, akiitwa Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Alikuwa anafikiri ni upuzi upuzi. Yesu anamwambia wewe, kwa nini unanitesa? Unajua Yesu kama anakutaka mpendwa, haijalishi unatenda dhambi gani, Atakukuta sehemu na mahala popote pale ulipo. Kwa hiyo mnyama yule aliongea na yeye, anamwambia yeye, anasema wewe acha, siendi bwana, ninayoona inatisha mbele. Lakini yeye alikuwa ni kiziwi, alikuwa haoni, anaona macho ya mwili na nyama, lakini hayaoni mbali, yanaona tu hapo. I imagine mnyama alikuwa na macho ya kiroho zaidi ya mwanadamu. Ndio maana sishangai mimi sijaona wanyama wanaoitwa mashoga. Sijaona mpendwa, lakini wanadamu wapo. Yani yeye mwanaume amebadilika akawa yeye mwanamke, na yeye mwanamke akabadilika akawa yeye mwanaume, halafu yeye mke mume akawa ni it kama mnyama. Hii ndio dunia tulionayo, wanadamu tulionao siku za leo. Kwa mpendwa, hawa manabii wa leo wa uongo waliojaa kila sehemu na kila kona ya dunia, mpendwa, watakupotosha, watakupotosha sana, maana watakuja wanatenda miujiza ile ambayo wewe unataka, na ndivyo ilivyo hata mpinga Kristo atakapotokea. Sio kwamba hayupo, yupo, ila hajatokea. Ukipenda usome Ufunuo 13. Ngoja tupasome haraka sana. Ufunuo 13 mpendwa, na mstari ule wa 11. 13 tusome Ufunuo. Ufunuo 13 tunasoma 11. Anasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Kwa hiyo anatokezea kama anatoka ardhini, anaonekana duniani sasa hapa. Akasema cha ajabu hapa, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka. Kwa hiyo unaona, anakuja, anafanana, anaonekana na pembe kama mwana kondoo. Lakini ni nani? Ametuambia ni nani mpendwa? Amesema akaona mnyama, nyama, the beast, mnyama yule ambaye ni mmoja kati ya ule utatu wa mpinga Kristo. Huyo ni mmoja wao. Sasa huyu ndo atakuja anafanya ishara, miujiza na nini, na watu kweli mtafurahi. Lakini anasema ana pembe mbili mfano wa nini? Wa mwana kondoo, wa kondoo. Aonekane kama nani? Kama ni yani, anakuja katika hali ya umungu. Kwa hiyo na ninyi ambao mnakimbilia miujiza, mtapotezwa sana na watu wa namna hii. Manabii hawa wamejaa, wako kila sehemu na kila kona ya dunia, wameletwa ili kwamba wawapoteze ninyi, wakupoteze wewe unanitazama, unanisikiliza. Lakini ashukuriwe na atukuzwe Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupa onyo, ametupa uwezo wa kuwatambua, wa kuwaelewa. Na ndio maana ujumbe wa leo umekuja ukiongelea juu ya manabii au waotaji wa ndoto wa kizazi hiki. Hawa Ndio tuwajue ni wanani, ni wanamna gani mpendwa. Je, wana madhara? Nimekwambia mpendwa, Musa alikuwa anawaonya. Ukisoma Kumbukumbu ile ile ya Torati 13 kuanzia mstari wa 5 au kama endelea kuanzia 1 mpaka 12, taona kwamba kuanzia 5 Musa aliwaambia wana wa Israeli kwamba manabii wote wa uongo natakiwa wauawe, ili kwamba waondoe au watoe maovu katikati yao. Ndivyo ilivyokuwa mpendwa. Kwa hiyo hao watu wachunguzeni, maana wanajulikana, wana makanisa makubwa, wako pale wanatoa unabii siku baada ya siku, siku na saa na dakika, wako wanatabiri, wako wanatenda miujiza, ponyaji makanisa yao. Shetani mpendwa, shetani halali, shetani halali, maana hao watu wako wanatumika, wanatenda miujiza 24/7, wako pale na wameenea dunia yote, na ninyi mnafuata. Ndugu yangu wapendwa, ninyi mnaonisikiliza, wewe unaofuatilia habari njema ya ufalme wa Mungu tunakuletea, kumbuka mimi sijihubiri mwenyewe, lakini nahubiri ufalme wa Mungu aliye hai katika mamlaka niliyopewa na kwa jina lipitalo majina yote, na ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninawasihini, ninawasihi wapendwa, kwamba tumfuate Yesu. Acheni kuona kwamba dunia imewachosha, kwamba ni muda wa kukimbia mali na utajiri, bali tutafute kwanza ufalme wa mbinguni, maana siku na saa hakuna ajuaye. Hawa mnaowaona eti wanawapa miujiza na maji na pesa, pendwa, neno la Mungu limetuambia wazi, mti mbaya hawezi kuzaa matunda mema na mti mzuri hawezi kuzaa matunda mabaya. Na sio kila asemaye Bwana Bwana kwamba ataingia mbinguni, ila ni yule tu anayetenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu aliye hai. Na wewe mpendwa, ninakusihi katika siku ya leo kwamba umpokee Yesu Kristo, kwamba ndani ya maisha yako Yesu Kristo apewe nafasi ya kwanza na sio mwanadamu, hata atende miujiza namna gani. Usije ukakubali kumtamka au kumuongelea sana mwanadamu kuliko unavyomuongea Yesu Kristo, maana ndivyo ilivyo siku za leo. Watu wengi wamewekewa miujiza sio miujiza, miungu kati yao au katikati yao makanisani. Watu wanaongea ile mipira. Akiwa Amerika Kaskazini huku unakuta watu wamechukuliwa na hii michezo ya football au ya tennis au hii michezo ya hockey. Watu wanatumia muda wao mwingi na pesa zao nyingi huko, mambo kama haya ambayo ni ya kidunia. Sasa mpendwa, ninakuonya, ninakusihi katika siku ya leo, tuwakimbie, tukimbie, tukae mbali. Mpendwa, mtumishi wa Mungu wa kweli utajuaje? Utaangalia mahubiri yanayohubiri, je, yanaendana na neno la Mungu kabisa au ni mahubiri ambayo hata maisha yao yanaendana na neno la Mungu aliye hai? Na ndicho kipimo pekee cha kupima roho zao. Hawa wanyang'anyi, hawa wanaowapeleka ninyi kuzimu bila ya ninyi kuelewa au kujitambua kwamba mnapelekwa kwa shetani. Ninakusihi mpendwa, ninakusihi ndugu yangu, nakusihi dada yangu, ninakusihi baba, mama yangu, bibi na babu yangu, wewe ambaye unasikiliza ujumbe huu wa leo, kwamba uamke siku ya leo na tuwakimbie watu wa namna hii wanaotabiri mambo haya au wanatenda miujiza na ishara na maajabu. Pendwa, hiyo Isiwe kipimo kwako kwamba mtu na Yesu, maana shetani naye ana miujiza ya kwake. Kwa hiyo iweni macho wapendwa, na tukae ndani ya Yesu Kristo, tuishi ndani ya Yesu Kristo siku zote na wakati wote. Pendwa, ubarikiwe kwa kupokea maneno haya katika siku ya leo, na kubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.